Hapo ni sawa. Hapo ni sawa.
Hilo limekusudiwa na Mungu. Methali anasema kwamba mfurahie mke wa ujana
wako,
Maziwa yake yafanye nini? Yakutoshe siku zote za maisha
yako.
Na wewe pia macho yako yanatakiwa yawekewe nini? Mipaka. Mhubiri anasema kwenye ile sura ya 6:9, ni heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa, si ndio?
Ndio.
Kama uligeuka basi uishie kuona kwa macho kuliko kuanza kutangatanga kwa ile tamaa iliyozalika kwenye moyo, kwa sababu ukiendekeza tamaa utafika kudumbukia.
Amen. Amen.
Kiko chakula kilichoandaliwa vizuri nyumbani, ndugu zangu, ishia kuona kwa macho, sitamani sana ile, kwa sababu chakula chako kiko pale. Unatakiwa ukifurahia, ndio maneno ya Mungu inasema, furahia hicho na kikutoshi.
Amen.
Ukiona kijaungwa kiunge, si ndio?
Ndio.
Wasema puso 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 puso. Ye, nani uko puso puso? Wewe si ndio unamfanya puso puso. Tengeneza mazingira uone jinsi atakavyotokelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Na katika hapo ni lazima yaonekane kabisa mambo yanakwenda vizuri. Biblia inasema kwamba hata katika masemi ndugu zangu, masemi mke anatoa kwa mumeo. Asante. Nilitaka hivi. Sikia. Utaniambia nini? Wewe kule kwenye uliona venye viko pamzuri kule. Tu. Mimi niko nini kwako? Ndugu zangu, Biblia inasema kwamba katika Methali 31:26 inasema kinywa cha mwanamke mwema, kinywa chake kinatoa maneno ya nini? Ya hekima. Mnajua hekima? Hekima ni uwezo wa kiakili kwa kutumia busara. Wakati mwingine unatakiwa ufikirie ili nitakalolisema matokeo yake yatakuwa nini.
Amen.
Biblia iko wazi kusema kwamba mwenye hasira hutulizwa na jibu la upole, si ndio?
Ndio.
Barikiwa. Sasa Mungu au mume wako aliisha waka, anaanza kukimbilia pale kwa mpuri, na wewe sasa unapanda. Ndugu zangu waliosoma école primaire walitufundisha les lignes. Nataka niseme hivi, kuko deux lignes
Parallèle.
zinakuwaka hivi, haiko ndio hivi? Ana mwanzo na ana mwisho, huyu naye ana mwanzo na ana mwisho. Hata ufanyie aye mpaka mwisho wa dunia hazitakutana na. Lakini kuko ligne mbili ambazo zenye ziko croissant, moja inatoka huku inaenda huku na ingine inatoka huku. Hapa katikati ni lazima wafanye nini?
Mkutano.
Na hilo ndilo linalotakiwa. Hapana kuwa parallel, wewe napanda na mimi napanda. We nani kakwambia? Biblia inasema kwamba watiini waume zenu katika mambo ninyi wanawake, kwa sababu hamtaki kunyenyekea waume zenu. Hilo swala litawasababishia upendo ufanye nini? Upungue. Onyesha upendo kwa mume wako, nawe pia onyesha upendo kwa mke wako zaidi ya mwingine. Yesu akasema umpende jirani yako kuliko nafsi, na katika majirani wako wote jirani.
Wa zaidi kuliko wengine ni nani? Ule uliye naye pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtengano wa tatu unakuwa katika mtengano wa kimamlaka. Kimamlaka inafahamika kikanuni na kitaratibu. Wakati tuko na wazazi wetu, ni lazima tuwaheshimu, ni lazima tuwanyenyekee, si ndio? Na hivyo kila kitu tunaishi katika mazingira ya kuelekea kitu wazazi watakachokipanga. Lakini sasa wakati tunaingia katika maisha ya ndoa, ndugu zangu, tunatakiwa mamlaka yafanye nini? Ya mama, baba, mlitumiliki sana, lakini wakati tumeingia kwenye ndoa tunatakiwa tuoneshane mamlaka kule kule. Wake wanatakiwa wawatii waume. Liko jambo linaloshangaza inapopangwa mipango. Kwa mfano, ninaweka mfano, siyaishi hili ninalolisema. Tunapanga mipango. Mke wangu nilifikiri tufanye hivi. Sasa kumbe kwa sababu huyu mwenzangu anajua mamlaka, ingali kule kule, nasema taenda kwanza kuuliza mama, tuangalie jinsi atakavyoniambia. Sasa wazo la mume labda litakwenda kupingwa na nani? Na wazo la mama. Hivi ndio anavyokuambia, hapana, kataa. Kwanza na pesa hizo anazokupa ni ndogo. Kila siku unaongea mnamo ngaba mitayo wale chao. We. Nani kakwambia hivi? Na nini wa mama? Hata niseme kwanza hivi. Samahani kwa sababu ni mtoto, siwezi nikashota kidole kwa mama. Kama tukichukua mamlaka ya kuendesha nyumba za watoto wetu sisi mikononi mwetu, itakuwa ni shida. Waache huko, tunaweza kubaki washauri. Wazazi, bakieni washauri kwa wale watoto walioingia kwenye ndoa, lakini mamlaka wanyenyekeane wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mara mnapotaka kuamua jambo hivi, mama yake ya mume hiyo kolonga kese. Sasa baba fulani, hizi pesa sasa ziko wapi? Subiri kwanza mama aje ndo ana pesa. Sasa hilo limetoka wapi? Na wamama wanafikia kusema kwamba ini walobotwani mwana wa ndomo, mwana mabeni malonyo. Inakuwa nini? Ndio leo ngewa macho ngalo nyo hivyo nginyake. Haiko hivyo. Achilieni mamlaka, waache waendeshane wao kwa wao. Tukifanye haya mambo, tukizingatia mtengano huu, hasa mazingira ya uchumi, mtengano wa kuwa pamoja, mtengano wa hisia, upendo kuhamisha, mtengano wa mamlaka. Kama tukiachilia hivi vitu, tunaanza kuandaa mazingira mazuri ambayo itaashiria ndoa ile kuwa ya amani na yenye uimara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kuacha. Na ndio maana Biblia imekazia lazima paache. Wazazi acheni, mabinti waume acheni pia, ili kwamba muingie katika maisha yenu. Huo ni msingi wa kwanza. Na msingi wa pili ambao tutakuja kuingilia siku nyingine tukipata nafasi. Wameishi hacha, sawa? Ni lazima wafanye nini sasa? Hakuna kuambatana kama hamjaacha, hakuna. Mkishindwa na kuacha, hamtaweza kuambatana. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kuacha alafu kuambatana. Tutakuja siku nyingine kuambiana habari za kuambatana na siku nyingine habari za kuwa mwili mmoja. Na Mungu awabariki kwa jina la Yesu.